Accomplishment. Nikuambie kile ambacho kiko baada ya kufuatana na watumishi wa Mungu, what they carry for you. Divine accomplishment. Divine accomplishment. Divine accomplishment. Philippians 1:6. Philippians 1:6.
Nasoma Wafilipi 1 mstari wa 6. Maandiko yanasema, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
Aliyeanzisha kitu kizuri ama jambo ndani lako ataikamilisha hadi siku ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua katika maisha yetu sisi zote tuko na jambo tunafaa kuaccomplish, tuna jambo tunafaa kukamilisha, kuna jambo tunafaa, kuna ukamilifu tunafaa kufikia. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo ambayo tunafaa kuachieve katika maisha yetu, na tukiwa Mungu amekusudia tukaachieve jambo katika maisha yetu, utapata ya kwamba tukiangalia maisha ya kikawaida ya dunia hii, wale ambao tumesema wametoboa, wameaccomplish, tutaiangalia na pesa ile wako nazo, si ndio? Tunasema fulani ameaccomplish kwa sababu ako na pesa, fulani ameaccomplish jambo fulani kwa sababu ako na pesa, ako na recognition, ako na cheo, ako na mambo makubwa, ako na manyumba makubwa. Utasema hakika fulani yeye wafikie. Praise the living God.
Amen.
Hiyo ndio itakuwa sauti ya mwanadamu wa kawaida. Lakini tunapoangalia katika ufalme wa mbingu, utapata ya kwamba accomplishment ya Mungu haihesabiwi ama haipimwi na kiwango kile umeachieve cha pesa, kiwango kile umeachieve cha manyumba mengi na mali, lakini inakuwa measured na ile umetimiza, the purpose that you have fulfilled, the obedience you have worked, and the assignment that you have completed. Praise the living God.
Amen.
Kwa hivyo, ili tuweze kukamilisha, tutakamilisha tutakapoangalia wewe kusudi lako duniani umetimiza. Praise the living God.
Amen.
Wewe umetembea katika obedience ya Mungu mpaka mwisho. Wewe ile assignment umepewa, ile kazi ya Mungu umepewa, umekamilisha. Hivyo ndivyo Mungu huwa anapima. Ni kwa sababu unaweza kuangalia na useme ya kwamba mimi kile nilikuwa natafuta nilipata, na usikie umefika. Lakini tunapoangalia mambo ya ufalme wa mbingu na kazi zile tumepewa na assignment zile tumepewa, tutakuwa tumeziaccomplish kupitia kufuatilia, kuhakikisha kile kimewekwa ndani yako umekitimiza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Mungu mwenyewe ndiye anayeweza kutusaidia kuaccomplish, kwa sababu God is the author of your accomplishment. Yeye ndiyo alianzisha hicho kitu ndani yako kama vile tumesoma, na yeye mwenyewe ndiye anaweza kuikamilisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Jeremiah 29:11, maandiko yanatuambia kwamba he has a good plan for you. Ako na mpango mwema juu yako kukupea tumaini. Anaangalia your accomplishment pale mbele, anaangalia your achievement pale mbele, na ako na mpango mwema kutoka mwanzo. Hivyo basi ako tayari kukubeba mpaka akatimizie ile accomplishment yako iko pale mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua ya kwamba katika ile assignment Mungu ametupea ama ile kazi Mungu ametupea, utapata ya kwamba not an accident, sio kwa bahati mbaya kuwa umeitwa kufanya jambo fulani. Ilikuwa kwa mpango wa Mungu.
Hujamalizia. Haleluya. Ulipata a call na hujajibu. Ulianzia vizuri na hujamalizia. Haleluya. Ulianza safari na katikati ya safari ukapata vitu za kukushusha, ukakosa kuendelea. Mungu aangalie wale wanaanza, anaangalia wale wamemaliza. He is not looking for a starter. Anaangalia wale ambao wamemaliza, the finishers. Kwa sababu gani? Ukianza kasafari, ulikuwa unaenda Karaba, ufike pale hautasema ulikuwa Karaba. Kwa hivyo hautaambiwa ulikuwa wapi? Karaba. Praise the living God. Kwa hivyo Mungu anaangalia mtu aliyeanzisha na ako tayari kumaliza, akuongoze mpaka akusaidie kumaliza. Haleluya. Na ndio maana katika kumaliza kwako anakupea mchungaji akusaidie kumaliza.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Anasema katika Wafilipi, he who began a good thing in you, aliyeanzisha hiyo jambo ndani yako ako na uwezo wa kukamilisha.
Amen.
Na Roho Bwana akawa ananiambia wa kwamba wapendwa wengi tunapewa vitu na tunaanza na tunasonga songa, tunakosa kumalizia.
Mm-hmm.
Hapa katikati tunapata delay, hapa katikati tunapata mashida shida, hapa katikati tunapata discouragement, hapa katikati tunakwama kuendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ninashukuru Mungu yule ambaye anaangalia finishers, angalie status, aangalie safari yako ikianza, kwa sababu anasema he who began. Kwa hivyo tayari ameanza, na kama ameanza kitu ndani yako, ako na uwezo wa kukikamilisha, atakuongoza mpaka akamilishe.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu ndiye atakufanya uweze kukamilisha, sio kwa uwezo wako utaweza kukamilisha. Na Mungu anasema ya kwamba anahitaji yule ambaye ameanza amsaidie kumaliza. Haleluya. Na kama ananipea challenge akiniambia ya kwamba wakati mwingine unaanzaga kufanya kazi ya Mungu kwa sababu sisi zote tumelenga a divine accomplishment. Mungu aangalie kumalizia kule ulimalizia katika mambo ya dunia. Ataangalia yale ulimalizia vizuri, kile atakulipa katika maisha ya rohoni, ile kazi umefanya. Hiyo ndio tutahesabiwa. Ndio duniani tutapata 100 kwa 100, lakini anaangalia pale mwisho mahali Paulo anasema ya kwamba anaendelea kujikaza mpaka amalize ukingoni. Praise the living God. Hivyo basi Mungu anaangalia kumalizia kwetu, na akawa ananipea challenge ya unaweza anzisha kitu ufanye fanye uachane nayo. Akawa ananiambia ya kwamba ni wakati wetu kama kanisa kukataa kuanza kitu na unakosa kuikamilisha. Haleluya. Kwa sababu anakuambia you begin a good thing in you. Kwa hivyo yule alianzisha ndani yako atakuongoza, akikuongoza mpaka ukakamilishe. Kwa hivyo wewe kutokamilisha sio Mungu shida, wewe ndio shida. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu akusaidie mpendo, ukuwa wa kuaccomplish chochote ambacho ulianzisha katika maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Si Mungu akusaidie kama vile alisaidia Joshua akamwambia kwamba kwa njia zako nitakufanya ufanikiwe, katika mapito yako nitakuwa pamoja nawe, nitakushika mpaka nihakikishe nimekushindania mpaka ufike mahali ambapo nimeahidia mababu zenu katika nchi ya Kanaani. Praise the living God.
Amen. Amen.
Mungu lazima akatusaidia wapendwa, kwa sababu tunapoendelea kuaccomplish tunapatana na changamoto.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapatana na changamoto. Unapata ya kwamba zile changamoto tunapatana nazo zinatuzuia kuaccomplish our divine assignment. Hallelujah.
Amen. Amen.
Andiko inatuambia kwamba in Hebrews 12:1 lazima tukue watu wa kuendure, endurance, kumesia. Hallelujah.
Amen.
Ili tuweze kuaccomplish lazima kukuwe kuna mtu mmoja ako tayari kuvumilia.
Mm.
Lakini Unaacha.
Mm.
Haleluya. Kama haingekuwa kuacha, kazi ya Mungu ingekuwa mbali sana. Kama haingekuwa kwetu kuacha, kazi ya Mungu ingekuwa mbali sana. Lakini utapata unaanza, unaacha. Unaanza, unasonga songa kidogo kabla ufike your destiny, mahali ulikuwa unaenda, unakwamia katikati. Na sasa cha kushangaza ni ya kwamba mahali umekwamia hautahesabiwa, unahesabiwa mahali umefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si Mungu atusaidie, kwa sababu there is danger of unfinished assignment.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna hatari kubwa, kwa sababu tukianzisha tukose kumaliza. Yesu akasema in John 17 verse 4, I have finished the work which you have given me to do. Yesu akakuja duniani akiwa na kusudi la kumaliza.
Mm.
Haleluya. Na akaanza safari ya kumaliza mpaka akamaliza, hakuachia katikati.
Amen. Maliza.
Mpendwa, nataka kukuchangamoto ni kuambia ya kwamba kuna umuhimu wa kuanza na kuaccomplish.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima kile tumeanza tuhakikishe tumekimaliza. Wachana na mambo ya kukatia kwa barabara katikati. Najua hapa kuna wahuduma wengi sana, wengi, lakini ulikatizwa na ukakwama, lakini nakuweka changamoto ni kuambia ya kwamba hautahesabiwa kile ulifanya kidogo, utahesabiwa kumaliza.
Mhm. Mhm. Amen.
Afadhali umalize, uhesabiwe ukiwa umemaliza. Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Kwa sababu katika barabara utapatana na delay, utapatana na oppression, utapatana na changamoto, utapatana na discouragement, utafika mahali usikie hautaki na hutaki na hutaki, lakini kwa sababu unajua pale ukingoni, kama Paulo unasema nitajikaza mpaka nifikie ngono, nitajikaza mpaka nifikie kile nimeambiliwa.
Hallelujah. Yes. Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea, usisimamishe kwa barabara katikati.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kinatuambia kwamba do not grow weary of doing good.
Amen. Yes.
Wakati mwingine tunafanya kazi, tunafanya, unafika mahali unachoka. Unasema hiyo kanisa nimeosha sana, sijaiona faida ya kuosha. Unaachana nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Unafanya pale, unakuja kuja kanisa mapema, unakuja kuja. Unasema na by the way, hii kukuja na kujanga sijaipata faida ya kukuja.
Mm. Mm-hmm.
Haleluya. Ninakujanga kufanya, ninakujanga kufanya, ninakujanga kufanya. Wacha Mungu anaangalia your finishing line.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu a true accomplishment produces fruit. Utakapomalizia vizuri utakuwa na matunda. Haleluya.
Amen.
Utakapomalizia vizuri utakuwa na matunda. Andika John 15:5. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na matunda kwa sababu atakaye kuwezesha kumaliza sio mwingine, ni yule alianzisha, naye ni Bwana Yesu.
Mm.
Haleluya. Na anasema ya kwamba chochote ambacho utafanya nitakifanya kifaulu. Chochote ambacho utafanya nitakifanya kifaulu.
Amen.
Chochote ambacho utasimama kufanya nitakifanya kifaulu.
Mm.
Kama hautachoka, kama hautaachia, nitahakikisha nimekifanya kifaulu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si watu wapatikane wale wanasema ya kwamba mimi niko tayari kuaccomplish, mimi niko tayari kumalizia, mimi niko tayari kupata hicho nimeambiliwa, mimi niko tayari kufikia goal. Sipatikane mtu ambaye anasema mimi sitakata tamaa katikati.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anahitaji watu ambao wanasema mimi niko pamoja na wewe, mimi sitakuacha Mungu, nisaidie kumaliza.
Mm.
Kwa sababu Mungu akikuita, akuitangi uanze na ukatishe. Aweze akakuita kwa wokovu akuokoe, akijua kwa mawazo yake nitakuokoa ili ushindwe. Haleluya.
Amen.
Hawezi akawa kwa mawazo yake nitakupea huduma ya kufanya hapa ili ufanye fanye ushindwe.
Haleluya.
Amen.
Lakini yeye kwa mpango wake katika Jeremiah 29:11 aliye na mawazo mema juu yetu, ni kwa ajili ya pale mbele, ni kumaanisha ya kwamba tutakapoanza, anaanza pamoja nasi, anatusaidia mpaka tukaweze kumaliza. Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen. Glory.
Mungu alikuita uanze, na kama ulikuwa umeanza, endelea, usishindiwe katikati.
Amen.
Kama ulikuwa umeanza maisha ya maombi maombi, endelea, usikwame katikati.
Amen.
Kama ulikuwa umesema sitawahi chelewa kanisa, endelea, usikwame katikati. Kama ulikuwa umemaanisha nitaokoka na sitarudi na nyuma, endelea, usikwame katikati.
Amen.
Kama ulikuwa umeambia Mungu, Mungu nitaanzisha hii biashara, nawe hakikisha nisirudi na nyuma, endelea, usirudi na nyuma mpendwa.
Amen.
Kama alikuwa amesema anzisha hii project nitakuongoza, usikwame katikati, utahesabiwa ushindi ambayo uko pale mbele.
Amen. Amen.
Hataangalia mahali umeanza, ataangalia vile utashinda, kwa sababu ako tayari kukubeba mpaka akakupea ushindi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nami kama mchungaji uliyepewa nikaweze kukuambia hii, ninakuambia kwamba kuna Mungu ambaye ana accomplish a divine assignment in you, na ataenda kuiaccomplish kama utakubali akakushike, akakuongoze.
Yes. Amen.
Ninakutangazia lazima ata-accomplish.
Amen.
Haleluya. Nikwambie kitu mpendwa, Mungu hawezi akakuleta hapa bure. Kama unadhanianga uko hapa bure, umejidanganya.
Mm-hmm.
You are here for an assignment and a divine one.
Amen.
Uko hapa kwa kusudi la Mungu, na sio kusudi tu, kusudi la kiungu.
Amen.
Amekuleta hapa utimize kusudi fulani. Hivyo basi kama amekuleta hapa utimize kusudi fulani, nami natangaza, as far as you are under this shade, lazima kusudi la Mungu likatimia katika maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Glory.
Ninajua ya kwamba tumepitia pitia pitia, lakini katika kupitia pitia pitia Mungu akakuwezesha kuwa hapa kwa mpango wake ambao sio wa mwanadamu. Nami nakutangazia, lazima aka-accomplish kile alikusudia tangu mwanzo kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu yeye ni mwaminifu na aliyeanzisha ni mwaminifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pendwa, na kutangazia kilichokufanya usimamishe, ustop kuendelea.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yes.
Kile kilikufanya usimamishe kuendelea,
Oh, yes.
Ndio.
kile kilikufanya usimame na useme kutoka hapo siendi, nitaendanga kanisa tu, tumalize tu. Hapana, nimekuja kukuambia hicho kilichokuzuia kutoka siku ya leo, by the power and authority, by the shade of this altar that God has blessed here alone, hautaweza kuzuiliwa tena.
Yes. Yes. Amen.
Lazima utapenda na uingie katika assignment ya Mungu bila kusimamishwa na chochote.
Yes. Amen.
Haleluya. Na kutangaza hakuna chochote kitakusimamisha.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Kila chochote ulianza katika maisha yako, na kutangazia lazima utamaliza.
Mm-hmm. Amen.
Na kutangazia lazima utamaliza.
Amen.
Na kutangazia lazima utamaliza.
Yes.
Pokea neema ya kumaliza.
Amen.
Hicho ulianza na ukasimamisha, enda uanze kutoka leo, na achilia neema ya kuendelea na kuendelea kumaliza kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen. Amen. Jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Na naachilia nguvu za kumaliza.
Amen. Yes.
Sababu lazima ukuwe na nguvu ya kumaliza.
Amen.
Lazima ukuwe na nguvu ya kumaliza.
Yes.
Naachilia nguvu ya kumaliza. Ile ilikuwa na Paulo, hiyo ndio tunatangaza itatubeba katika hii madhabahu.
Amen. Yes.
Nami tukaweze kuaccomplish kusudio la Mungu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu wapendwa, wacheni niwaambie, tuliitwa tukafikia pale na tukuwa na matunda.
Amen. Amen.
Hivyo basi chochote ambacho kinaweza tuzuia tusiaccomplish na tunazaa Lazima tushuhudie kama Paulo.
Amen.
Lazima tushuhudie kama Paulo.
Ndio.
Lazima tushuhudie kama Paulo.
Ndio.
Lazima tushuhudie kama Paulo ya kwamba alianzisha kitu chema ndani yetu ni mwaminifu wa kutusaidia kuaccomplish kwa jina la Yesu.
Amen. Ndio. Ndio. Jina la Yesu.
Hivyo basi maroho yote ambayo inakuzuia kuendelea, tunaitangazia leo, haitakuzuia kuendelea.
Yes. Yes. Leo kwa jina la Yesu.
Yale itakuzuia kutoka kuendelea na mbele, kutoka leo tunayatangazia hayana nguvu katika maisha yako.
Yes. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ametupea assignment to accomplish.
Amen. Yes. Amen.
Ametupea assignment to accomplish.
Yes.
Na lazima tukatimize.
Amen.
Lazima tukatimize wapendwa.
Amen.
Lazima tukatimize.
Amen.
Uko tayari kutimiza?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hautahesabiwa hapo umefanya. Hii umefanya fanya kidogo. Usipomalizia mwende, hautahesabiwa. Hii unaona kana kwamba umefanya fanya Kevin, hautahesabiwa. Utahesabiwa kila ulijikaza, ukajikaza, ukajikaza.
Yes. Yes.
Katika opposition ukajikaza, katika matusi ukajikaza, katika ukosefu ukajikaza, hata katika maumivu ukajikaza.
Yes. Ndio. Ndio.
Hiyo ndio utahesabiwa, kwa sababu alianzisha kitu ndani yako ni mwaminifu wa kukubeba mpaka akufikishe mwisho.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaye Mungu ambaye akiachilia assignment anakubeba, anakubeba.
Yes. Ndio. Ndio.
Pendo, siukubali ubebwe na Mungu, siukubali ubebwe na Mungu.
Ndio. Amen.
Ukibebwa hautang'ang'ana, hautang'ang'ana, hata utang'ang'ana maombi, hautang'ang'ana kuamka mapema, hautang'ang'ana kufanyia Mungu kazi, hautasikia umechoka fellowship, hautasikia umechoka kesha, hautasikia umechoka katika ibada, hautasikia ati hauna, utasikia kuendelea kwa sababu aliyeanzisha ndani yako ndiye anakubeba.
Yes. Amen.
Na kama unafikirianga wewe ndio unajibeba, sio wewe. Kuna yule anakubeba, kuna yule anakubeba.
Mm-hmm. Ndio.
Anasema nitakubeba mpaka mwisho, nitakubeba mpaka mwisho, nitakubeba mpaka mwisho.
Amen. Amen.
May God accomplish everything in your life. Chochote umekusudia na Mungu akakimalize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote umekusudia Mungu akakimalize.
Yes. Amen.
Wapendwa, kuna watu walianzia kufanyia Mungu huduma wakiwa wadogo, na wakafanya wakafanya wakafanya, siku zikasonga na hawajaifikia katika divine assignment ya accomplishment ya Mungu. Na hiyo ndio tunakataa. Tunaambia Mungu akatusaidie na ili akatupee kumaliza, akatupee kumaliza.
Ndio. Amen.
Mpendwa, simama, kwa sababu Paulo mimi nimemaliza, hata wewe utamaliza.
Ndio.
Mimi nitakuwa rahisi kwa sababu naendelea kujikaza,
Yes. Ndio.